Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Texas, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kwa muda wa dakika 90, muda maalum wa kipindi cha maswali na majibu kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa vibali hivi vya kuweza kuendelea kuwa hewani na kuweza kujifunza neno la Mungu. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kumtambulisha mwalimu wa siku ya leo na kuweza kuendelea na program ya leo. Karibuni sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Priska kwa ukaribisho, na nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati na tashwishi kabisa ya kuingia katika somo jipya kwa siku ya leo. Somo ambalo lilikuwa limeandaliwa lifundishwe kwa siku ya leo kama ambavyo umeona katika flyer, ni somo la ndoto, kibali kinachoweza kuibiwa na ndoto. Hiyo ndio title ambayo tulikuwa tumejiandaa kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu alikuwa ni afundishe mtumishi wa Mungu Godlisten Mfinanga kutoka pale nyumbani Tanzania. Naona line zinasumbua, tukajaribisha kumuunga, lakini naona kama inazidi kuchukua muda, na kama kawaida kipindi chetu basi ikitokea hilo, huwa tunakuwa tunaye ambaye tumemwandaa kama backup. Kwa hivyo utapata kile ambacho tunaamini Mungu amekusudia uweze kupata kwa siku ya leo, na itakuwa ni somo la dilema. Hiyo ndo title ambayo wengine wanatamka dilema. Hiyo ndo title ambayo itakuwa tuongoza kwa siku ya leo. Itafundishwa naye mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa. Nitamkaribisha, atatufungulia kwa sala and then ataingia moja kwa moja katika somo hilo la dilema. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mchungaji Absalom Nasuwa.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi nimshukuru sana sana Mungu kwa neema ambayo amenipa siku ya leo niweze kuleta somo hili. Wengi walisikia nikiwa nafundisha juu ya siri hizi kwenye ibada na pengine sehemu zingine, na walitaka sana nifundishe kwenye Bible study, lakini sikujua nafasi itapatikana lini au wakati gani, lakini leo imempendeza kabisa Mungu nilete hili somo. Nilikuwa namwomba Mungu anitafutie muda kwenye Bible study nifundishe, lakini sikuwa naona mwanya utapatikana wapi, kwa sababu tayari walimu tulikuwa nao wa kukava mwaka mzima. Lakini limetokea hili, basi naona kama Mungu amejibu maombi yangu. Nimshukuru Mungu sana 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 kwa sababu amejibu maombi yangu. Tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, unajua kwa kina nilikuwa nafikiri juu ya kuleta somo hili, lakini mazingira yalikuwa kama ya ruhusu, lakini maneno mengi ya watu, mawazo mengi ya watu walitaka kuona tunafundisha somo hili. Siku ya leo Baba imekupendeza, ninashukuru sana. Tutangulie, tuongoze tunapokwenda kupita juu ya neno hili vizuri kabisa. Roho wako Mtakatifu akasema na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, kama nilivyodokeza, sikuwa nimetamani siku ya leo mhubiri akosekane, lakini nilipoona hapatikani, basi nikamshukuru Mungu sana, nikasema yamkini Mungu leo unajibu maombi yangu ya somo hili la Overcome Spiritual Dilemma. Overcome Spiritual Dilemma. Sasa nilipokuwa nimepata ufunuo wa kufundisha somo hili kwenye ibada na sehemu zingine, nilikuwa nimeanza kudili na spiritual dilemma nikiwa nimeanza na Yeremia 29 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sitakwenda kusoma, lakini nataka tu nikupe background wapi nilianza kudili na issue ya dilemma. Lakini baadaye ilikuja sasa nikawaonesha watu kimaandiko kwa nini Yeremia aliandika mlango wa 29 wa kitabu hiki cha Yeremia.
Na mazingira ambayo Yeremia alitumia kuandika hii chapter 29 ni mazingira ambayo kanisa, ukizungumzia kanisa maana yake nazungumzia wewe, nazungumzia na mimi, lipo katika wakati huu tulionao. Kanisa liko kwenye dilema ya hali ya juu sana, na napozungumzia dilema, kama nilivyosema, nazungumzia kwa mtu mmoja mmoja kama kanisa, lakini pia kama kikundi, mkusanyiko wa watu waliokuja pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hilo pia linaitwa kanisa, lakini mmoja mmoja pia ni kanisa. Sasa dilema kwa definition yake ya Kiingereza inasema is a difficult situation in which you have to choose between two or more alternative. Au dilema ni yale mazingira ambayo mtu anayakuta au anayafikia au unajikuta katika mazingira ambayo unapata changamoto ya kufanya maamuzi kati ya mambo mawili au zaidi ya mawili. Mtu mwingine anasema sijui hata nafanya nini. Mtu mwingine anasema kwa kweli nimechanganyikiwa, kwa sababu unaona kuna mambo zaidi ya mawili ambayo unatakiwa uweze kuchagua moja ili uweze kufanya decision. Sasa hayo ni mazingira ambayo yapo kwenye mwili wa Kristo au kwenye kanisa. Watu wamefika mahali wanashindwa kujua kipi ndicho sahihi, na kama hali unaweza kukuta mchungaji anazungumza hili, mwalimu anazungumza hili, mtume anazungumza hili, nabii anazungumza hili, na unafika mahali unashindwa kujua exactly njia gani napaswa nichukue na kwenda nayo. Sasa ukisoma mlango wa 28 utaona jinsi ambavyo sasa taifa la Israel lilichukuliwa na kupelekwa uhamisho Babeli, lilivamia Nebukadreza. Na jambo moja kubwa la kujua kabisa unaposoma historia ya Israel ni lazima ujue kwamba kuna wakati ufalme au nchi ya Israel iligawanyika kwenye makundi mawili, na hapo iligawanyika, utakumbuka wakati mtoto wa Sulemani amepata nafasi ya kuwa mfalme, alikuwa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu alipopata nafasi ya kuwa mfalme, akaenda kwa wazee kutafuta ushauri. Akamwambia wazee, sasa mimi nimeshakuwa mfalme, baba yangu Sulemani ameondoka, sasa hebu nipeni ushauri. Na yeye Rehoboamu akaondoka pale akapewa ushauri wa kuwapunguzia watu kodi, sababu kodi ilikuwa ni kubwa. Yeye akaondoka akaenda kwa vijana wenzake akamwambia, jamani, mimi nishakabidhiwa nchi, sasa mnasemaje? Mnanipa ushauri gani? Wazee wameniambia hivi na hivi, lakini nataka kusikia nyie vijana wenzangu wa kijiweni mnaniambia nini? Wakaambia, bana, usisikilize ushauri wa wazee. Wewe amua kufanya kivyako vyako, engeza kodi maradufu ya hawa watu. Na pale sasa ndio wazee walinyanyuka wa taifa la Israel wakasema, you know what, hatuna sehemu kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo wakaamua kujitenga, makabila 10 yakajitenga, yakatengeneza kitu kinachoitwa ufalme wa kaskazini. Alafu makabila mawili sasa yakajitenga, yakabaki na Rehoboamu, ambalo lilikuwa ni Yuda na Benjamin. Yakabaki upande huo, na haya sasa yakatengeneza ufalme wa kusini. Sasa miaka mingi kabla Nebukadreza hajavamia ufalme wa kusini, tayari ufalme wa kaskazini, yale makabila 10 yalishachukuliwa, yalishatekwa, yakapelekwa huko Asiria. Yakapelekwa huko sasa, yametekwa huko.
Alafu miaka mingi baadaye sasa Nebukadreza naye akaja akayavamia haya makabila mawili yaliyokuwa upande wa kusini na yakawapeleka Babeli. Sasa Babeli ndio watu wengi wanaosoma kwenye Biblia walipelekwa kule. Wakina Danieli, hawa walikuwa ufalme wa kusini, maana yake kabila la Yuda na Benjamin. Ukisoma kina Hosea, ukisoma kina Ezra, ukisoma kina Nehemia, hawa wote walipelekwa huko Babeli, kwa sababu haya makabila 10 yalipelekwa Syria na historia yake haikufuatiliwa sana. Lakini haya mawili ambako ndiko mkombozi alikuja kutoka, historia yake ndio ikafuatiliwa sana, na kama nilivyosema, ndio unakuja kuona hao watu wote ambao unaosikia kina Danieli na watu wengine. Sasa hawa wakachukuliwa na Nebukadreza wakapelekwa Babeli, na walipopelekwa Babeli, sasa akatokea nabii mmoja anaitwa Anania, kwenye mlango wa 28. Huyu Anania aliletwa kuja kusaidia serikali ya pale, kuwapa maelekezo, jamani, hawa watu wamekwenda utumwani, itakuwaje? Mfalme wetu, watu wetu wamepelekwa kule. Na utakumbuka ya kwamba wakati sasa Nebukadreza anavamia Babeli, hii anavamia Yuda, hii ilikuwa ni mara yake ya tatu. Ameshavamia mara zingine mbili za nyuma, lakini mara hii ya tatu alichukua watu maalumu. Tutakwenda kuwasoma muda si mrefu. Alichukua watu maalumu ambao walikuwa ni wasomi, walikuwa watu wenye nafasi mbalimbali. Walichukua ile krimu ya wakati ule akaipeleka kule. Sasa hawa ndugu waliobaki Yuda sasa wanataka kujua hatima ya ndugu zao, hatima ya viongozi wao, hatima ya watu wao mashuhuri. Na ndipo sasa wakamleta nabii. Mlango wa 28, nitasoma mistari michache ya kwanza wakati naanza kuliweka hili neno vizuri. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza: ikawa katika mwaka ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Zuri nabii wa Gibeon akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote akisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimevunja nira ya mfalme wa Babeli kabla hujatimia muda wa miaka miwili mizima. Nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadreza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali hapa, akavichukua mpaka Babeli. Nami nitamrudisha hapa Yekonia mwana wa Yoakimu mfalme wa Yuda, pamoja na mateka wote wa Yuda waliokwenda Babeli, asema Bwana, maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli. Wapendwa, wewe na mimi tunapenda habari nzuri. Maandiko yanatueleza vizuri hapa. Hii ilikuwa ni kikao kimekaa ndani ya hekalu, viongozi wote wako pale. Huyu nabii Anania amekaribishwa kutoka Gibeon. Sasa ukisoma historia ya Biblia inakupa umuhimu wa Gibeon. Gibeon ina heshima kubwa sana kibiblia, ni mahali ambako kumbukumbu nyingi za Musa jangwani zilikwenda kuhifadhiwa Gibeon. Ni mahali ambako watu walikuwa wanachukulia Gibeon kama ni mji mtakatifu. Sulemani alikwenda kule Gibeon kutoa sadaka kubwa ya ng'ombe zaidi ya 1,000. Sanduku la Bwana lilikaa Gibeon. Kwa Gibeon palikuwa pana sifa yake, palikuwa pana heshima yake kiroho. Na ndiyo sasa waliamua wamlete Anania kwenye hichi kikao aje azungumze na viongozi, awaambie hatima ya watu waliopelekwa uhamishoni. Watu wanataka kusikia hatima ya ndugu zao. Anania sasa ananyanyuka na kuambia watu waliopelekwa uhamishoni watarudi hapa. Miaka miwili tu itachukua, watakuwa wamesharudi hapa. Vyombo vyote vilivyokwenda kule vitarudi hapa. Mfalme atarudi hapa. Kwa hiyo nyie hamna sababu ya kuwa na wasiwasi. Leo hii ukiwa unafundisha, ukiwa unahubiri, ukiwa unatoa unabii, watu wanataka kusikia unawaambia maneno mazuri. Hawataka kusikia unawaambia bwana, unavyokwenda hivi utaanguka pabaya. Ukisema hivyo, najua watu wanavyokuambia unanena vibaya, unalaani, kinywa umba na vile na vile. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka habari nzuri. Manabii wote utakaowasikia sehemu mbalimbali duniani ni wale ambao wanafuatwa na watu wengi sana, ni wale wanaoambia watu mambo mazuri kwamba itakuwa hivi, we nyota yako iliibiwa, sasa nitairudisha. Sasa unajua kuna watu wanakuolea kijicho, lakini sasa tumesafisha nyota yako. Watu wanataka kusikia maneno mazuri mazuri, hawataki kuambiwa kwamba unajua wewe kwa mwenendo wako huu utakwenda pabaya. Hawataki kusikia hizo habari. Ni habari njema. Na hawa jamaa wakaletewa habari njema na Hanania. Nakumbuka habari ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, sikumbuki ule mlango kwa haraka haraka, habari ya Mikaya. Mtu mmoja anaweza akatafuta wakati anaendelea kufundisha, ukipata utaniambia. Mikaya, wakati sasa Ahabu ataenda kwenye vita pamoja na Yehoshafat, sasa tumlete nabii wote karibu 400 wakawaambia bwana, Ahabu, nenda kwenye vita utashinda. Lakini baadaye Yehoshafat akamwambia, kwa sababu alikwenda kumsaidia jamaa yake pale. Yehoshafat alikuwa mfalme na Ahabu alikuwa mfalme kwenye maeneo mawili tofauti. Sasa Yehoshafat akasema, jamani, hakuna nabii wa Bwana hapa wa kutuambia hili jambo? Manabii 400 wameshasema Ahabu, nenda kwenye vita utashinda. Lakini unakumbuka ile habari Mikaya alivyosema, Ahabu alivyosema, kuna nabii mwingine hapa jina lake anaitwa Mikaya, lakini ananiambia habari mbaya tu, ananiambia habari nzuri. Yehoshafat akasema, mlete, mlete mara moja tumsikie na yeye. Akatuma mjumbe kwenda kumwita Mikaya, na alipokuwa njiani akamwambia Mikaya, yule mjumbe akamwambia Mikaya, manabii wote wameshasema hivi na wewe tunakuomba useme hivi, usilete jambo la kinyume. Mikaya akasema, Bwana atakavyoniambia ndivyo nitakavyosema. Kwa hiyo Mikaya akafika pale kwenye lile baraza, na anataka kujengea mazingira ya kukuonyesha jinsi ambavyo watu wanapenda kusikia habari nzuri. Hawataki habari ngumu, hawataki habari za kuwaonya. Kwa hiyo nimekupa la Anania hapo, sasa anakuwekea la Mikaya ili kuweza kukujenga vizuri katika hilo eneo. Kwa Mikaya akafika pale, wakaambia, hebu tuambie, tuende kwenye vita au tusiende kwenye vita? Alafu Mikaya kwanza akawadanganya, alikuwa anamtriki Ahabu. Alipomtriki Ahabu, Ahabu akasema, akamwambia Yehoshafati, nilikwambia huyu jamaa hanitabiriagi mema. Alafu ndipo sasa Mikaya akasema, unataka nikwambie ukweli? Sasa niambie ukweli. Mikaya akaanza kuzungumza, akasema, niliona Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi na amezungukwa na jeshi kubwa pale, wakiulizana. Mungu akauliza, nani atakwenda kumshawishi Ahabu aende vitani ili nimuue? Usije ukafikiri Mungu akitaka kukuua wewe anakuwa kirahisi. Lazima atafute mazingira ili asilete confusion kwa watu. Atafute mazingira ya kusema labda huyu jamaa alikuwa anafanya kitu hichi ndo akapata ajali akafa, labda huyu jamaa alikuwa anafanya hivi, au jamaa alipata ugonjwa huu, au lazima atafute sababu. Kwa Mungu akasema, ni nani atakaye kwenda kumdanganya Mikaya, kumdanganya Ahabu aende vitani? Alafu Mikaya akasema, huyu akasema hivi, huyu akasema vile, na mwingine akasema vile. Alafu akaja pepo wa uongo. Akasema mimi najua atakavyofanya. Akamwambia utafanyaje? Akamwambia nitaenda kukaa kwenye vinywa vyote vya manabii wa Ahabu, alafu atamwambia uongo. Kwa hiyo Mikaya akasema vile, mara moja akapigwa kibao na askari. Manabii wote wamesema hivyo, wewe utasemaje hivyo? Mikaya akatamka neno moja, sababu mfalme asema huyo akawekwe ndani mpaka nitakaporudi kutoka vitani na pewe kila kubwa sana. Mikaya akatamka, kama Bwana aishivyo, kama utakwenda vitani na ukarudi salama, ndipo Bwana atakuwa hajanituma. Ahabu akaenda vitani, alipigwa mshale. Hata yule aliyempiga mshale hakujua kama alimpiga mshale mfalme. Ahabu akafa vitani kwa neno alilosema Mikaya. Nataka nikwambie, watu wanataka kusikia habari nzuri. Anania akawaambia habari za miaka miwili, wakafurahi. Lakini sasa mstari wa 5, ambako nilikuwa na kufanyia transition ya kuleta kwenye mstari wa 5, nimekuonyesha jinsi ambavyo watu wanapenda kusikia habari nzuri. Mstari wa 5 anasema hivi: ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Anania. Kumbuka Anania amemaliza kusema hivyo, baada ya miaka miwili asema Bwana, amemaliza kutoa neno la kinabii. Yeremia akanyanyuka. Yeremia alikuwa anaonekana ni nabii wa kawaida, ndio maana walileta nabii kutoka Gibeon. Alidharaulika, kama vile mimi na wewe tunaweza tukamdharau mtumishi wa Mungu, tukaona mtumishi wa Mungu hana chochote cha kutuambia, kaweka tumaini kwa watumishi fulani fulani. Yeremia wakamdharau, walimwona mtu wa kawaida, ni nabii ndiyo, lakini sio kama huyu Anania kutoka Gibeon. Yeremia akasimama akasema, akamwambia nabii Anania mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana. Naam, nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana atimize maneno yako uliyoyatabiri, kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa toka Babeli hata mahali hapa. Lakini nisikilize sasa neno hili nilisemalo masikioni mwako na masikioni mwa watu wote. Yeremia kwanza anambia, kama ulichosema ni sahihi basi iwe hivyo, lakini nataka usikie sasa neno la Bwana. Anasema hivi, mstari wa 8, manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari ya vita na ya mabaya na ya tauni. Nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Hapo sasa ni manabii wawili wako kwenye debate, wanaelimishana. Mstari wa 10, ndipo nabii Anania akaitwaa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja. Nira ni ile mbao inayounganisha ng'ombe wawili wanapokwenda kulima, inaunganisha. Kwa hiyo Yeremia alipokuja kwenye ile meeting alikuwa na nira akionyesha kwamba ufalme wa Babeli hautavunjika. Sasa Anania sasa ni nabii mkubwa, anaheshimika, akanyanyuka kwenye meeting, kaenda akachukua ile nira iliyokuwa shingoni mwa Yeremia akaivunja. Alafu akaendelea mstari wa 11. Na Anania akanena mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadreza mfalme wa Babeli.
kabla hujatimia muda wa miaka miwili mizima, na kuiondoa shingoni mwa mataifa yote. Basi nabii Yeremia akaenda zake. Nataka uelewe kitu kimoja. Huyu Anania alisimama baada ya Yeremia akasema, Bwana ndivyo alivyosema, baada ya miaka miwili vyombo vyote vitarudi hapa, na akavunja ile nira ya Yeremia. Baada ya hapo Yeremia akaondoka. Sasa ukisoma mistari ya chini kidogo, kwa sababu nataka niruke niende mahali pengine, soma mistari ya chini. Wakati Yeremia anaondoka, Mungu akamtokea Yeremia akamwambia, nenda kamwambia Anania alichosema ni uongo. Na Yeremia alikuja kwa nguvu. Ukisoma mistari ya chini kuanzia mstari wa 15, utaona kwamba Yeremia alikwenda akamwambia Anania, kwa sababu umesema uongo utakufa, mwaka huu utakufa, hautaisha. Na baada ya miezi miwili Hanania alikufa. Watu wanataka kusikia habari nzuri, hawataka kusikia habari mbaya. Unapoingia sasa kwenye mlango wa 29 ndio utakuta mistari ile ambayo sasa Mungu Yeremia anatuma sasa waraka kwenda Babeli. Na anapotuma waraka kwenda Babeli, ndio pale unakuta anawaambia sasa, nyie limeni mashamba. Kwenda kwa haraka, ukisoma kuanzia mstari wa 4 kuja chini, sasa limeni mashamba, oeni wake, jengeni nyumba, fanyeni kila kitu, kwa sababu mtakaa Babeli miaka 70. Huyu jamaa alisema miaka miwili, watu walimpenda. Yeremia anasema no, hamtakaa miaka miwili, utumwa wa Babeli ni miaka 70. Maana yake anawaambia nini? Anaambia kila mtu aliyokwenda Babeli hatarudi hapa Yerusalemu. Ukichukua average ya watu waliokwenda Babeli walikuwa labda wana miaka 30, miaka 70 ya Babeli ni miaka 100. Kwa hiyo anawaambia ni kama hamtarudi tena Babeli, mtakaa miaka 70, ndivyo Bwana anavyosema. Sasa tunapokuja kusema dilema, maana yake unakuta mtu ametingwa hapa katikati between miaka miwili au between nabii Anania na nabii Yeremia. Kitu kinachozaliwa hapo katikati ndio tunasema dilema. Dilema kwa nini? Kwa sababu Mkristo hajui nini anapaswa afanye, hajui nani wa kumwamini. Anania tulimwamini sana, ametuambia miaka miwili. Yeremia ametuambia miaka 70. Ujumbe uliokwenda Babeli ni kwamba watakaa miaka miwili. Ujumbe wa Yeremia unakuja unawaambia watakaa miaka 70. Wanatakiwa walime mashamba, wanatakiwa waozeshe watoto wao, wanatakiwa waendelee na maisha kama kawaida. Na ndio wanakuja kwenye ule mstari wa 11 wa kitabu cha Yeremia, mstari ambao ni kati ya mistari ambayo imesomwa sana kwenye Biblia. Kati ya mistari iliyosomwa sana kwenye Biblia ni pamoja na huu wa 11 wa Yeremia 29 ambao unasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa Yeremia baada ya kuambia yote hayo, anaambia mawazo ambayo Bwana anawazia. Lakini nataka nikwambie ujumbe huu watu hawakupokea. Kuna mtu anaangalia, nitakaa Babeli maisha yangu yote, ndio nitafia Babeli, na kama nikirudi Yuda ndio nitakuwa nimekuwa mzee. Sasa tunaposoma sasa hivi tunatiana moyo na mstari wa 11 na tunatumia sana mawazo anayokuwazia Bwana ni mawazo mazuri, lakini ulipokuwa unaandikwa na Yeremia hakuwa hivi tunavyosoma mimi na wewe sasa. Ilikuwa ni hali ya tofauti. Hawa jamaa walikuwa wanajua wanarudi Yuda baada ya miaka 2. Unakuja ujumbe watakaa Babeli miaka 100, miaka 70. Alafu unakuja kusoma ule mstari wa 4, alafu wanaambiwa sasa na Yeremia, Mungu ndio amewapeleka nye Babeli. Mungu mwenyewe ndio amewapeleka nye Babeli. Mungu ndio amewataka, amemtaka Nebukadreza awachukue nyie Babeli. Anashangaa, Mungu tena atuleta kwa watu wasiomwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanakaa kwenye dilema. Kitu gani ambacho nataka ukichukue siku ya leo? Kitu gani nataka ukichukue siku ya leo? Usipende na usitamani na usifikirie kuchukua kile kitu ambacho unakiona ni chepesi kwenye macho yako. Lazima ukubali na uwe tayari, hata kama kitu itakuwa kitachukua njia ngumu, lakini ndiyo njia ya Bwana. Tiki kwenye njia ya Bwana, tiki kwenye njia ya Bwana. Usikubali kuambiwa tu na watumishi wa Mungu hichi kitu ni rahisi, na wanajua kabisa kabisa mapito wanaopita hapo yana kitu fulani nyuma yake, yana kitu fulani nyuma yake. Ngani anaweza kuambia kitu kizuri, nabii anaweza kuambia kitu kizuri, mwalimu anaweza kuambia kitu kizuri, lakini lazima uangalie kwa nini umefika kwenye situation uliofika kabla hujatafuta mchawi. Kwa nini umefika pale? Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkinikosea nitawapeleka utumwani, mkinirudia nami nitawarudia. Yeremia amewaambia pale, mtanitafuta na kuniona, lakini lazima nitafute kwa mioyo yenu yote, ndiyo nitakapoonekana kwenu. Lazima mnitafute kwa mioyo yenu yote. Inawezekana uko labda hapa Marekani, unaona mambo yako hayaendi vizuri, lakini ulipoondoka Afrika uliaga vipi? Inawezekana mchungaji alifunga kwa ajili ya kukuombea wewe upate visa, ukaahidi utatuma mabati ya kujenga kanisa, alafu hujatuma yale mabati, na namba ya simu umebadilisha, hata watu wa nyumbani wasijue namba yako ya simu. Nasema mchungaji anasumbua sana, lakini alifunga, alijinyima, alijitesa kwa ajili yako. Naona huku mambo hayaendi vizuri. Nabii anaweza akakwambia maneno mazuri, lakini asipokwambia, ndugu yangu, hebu nipe ushuhuda kidogo, ulikujaje Marekani? Lazima nabii awe na neno la maarifa. Unajua nilipokuja huku niliombewa kanisani, walifunga na kuomba. Hata nilipokwenda airport walikwenda kanisa zima ni kama lilikuja pale, kikundi chetu cha uimbaji kiliimba hata wimbo pale airport ule ambao nimezoea kuimba. Alafu sasa mambo akawaje kawaje hapo. Unajua niliwaambia nitanunua bati za kujenga kanisa, lakini unajua tena ratiba za Marekani sikuweza kunani. Oh, hapo hapo sasa ndo mali shetani amekushikia. Hata kama nikitoa unabii wa namna yoyote, kama kanisa lilisimama kwa ajili yako, likaomba, likafunga, hauwezi ukaenda mahali. Lazima utengeneze kwanza kule. Wana wa Israeli wanaangalia tu kwa nini tumekwenda utumwani, hawaangalii wapo wamekosea. Na mimi na wewe mara nyingi hatuangalii wapi tumekosea, tunaangalia tu vitu vingine vidogo vidogo vya kusema labda hivi ni vile na vile ni vile, lakini tunasahau kuangalia wapi tumekosea. Wana wa Israeli waliambiwa, kikosea wapeleka utumwani, kigeuka nitawarudia mimi. Nabii amekuja, naambia jamaa tu watarudi miaka 2. Hazungumzia habari ya toba, hazungumzia habari ya toba, hazungumzia habari ya kumwacha Mungu. Anawaambia tu watarudi baada ya miaka 2, vyombo vya dhahabu vitakuja mara moja. Kwa sababu ni habari ambazo watu wanapenda kusikia, habari nzuri. Lakini nabii Yeremia aliwaambia kwa kina. Ndio ile sasa unakuja ukisoma sasa kitabu cha Danieli. Danieli ndio alikuja sasa baada ya miaka 70 sasa Danieli akiwa Babeli ndio akasoma akajua, okay, ile miaka 70 ilitabiriwa na Yeremia imeshafika. Ndio pale unaona mambo ya siku 21 akaanza ya Danieli kwa kitu ambacho Mungu Alikuwa amekizungumza wakati wa Yeremia, na baada ya miaka 70 wana wa Israeli waliweza kurudi kwao. Mungu akubariki sana, na nikaribishe kiongozi wetu wa Bible Study.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Sana sana Brother Jimmy, nitaka make sure kwamba nasikika na je, nasikika vizuri?
Amen. Amen.
Amen. Amen, unasikika.
Amen. Sana sana, maana sikio ni nzuri. Nichukue nafasi kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa ambaye alikuwa ni backup wetu siku ya leo kutufundisha vizuri somo hili ambalo kama ulivyosikia katika introduction lilifundishwa katika series ya kipekee katika makanisa yetu ya Umoja, lakini lilipata maswali hapa na pale, sio ya kueleweka. Lilipata maswali ya wale ambao wamewashwa kitu fulani, wakasema kama jamani, kama tungeweza kufundishwa hili katika Bible study tutapata nafasi ya kuuliza maswali. Na kama alivyosema, ratiba yetu kidogo ilikuwa kabisa kumfinya finya mwisho wa mwaka kule, lakini kama unavyofahamu Mungu huwa anatenda kwa wakati. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa atufundisha kwa siku ya leo, naona iko katika laini kwa hivi sasa, kutokea misunderstanding kidogo tu, pakatokea upenyo wa somo hili kuweza kuingia hewani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika yote, na nitapata nafasi ya kumkaribisha mwalimu wa somo la leo ambaye amekusudiwa atusalimie baadaye kidogo mwisho wa kipindi. Kwa hivi sasa nitaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Sehemu ya maswali na majibu, kumbuka basi unabonyeza alama ya nyota nambari 6. Somo lilikuwa ni kuhusu dilema, ama mwingine mnatamka dilema. Vyote unavyoitamka basi ilikuwa ni somo hilo alitufundisha alikuwa ni Dr. Nasuwa. Sasa ni katika sehemu ya maswali na majibu, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tunaamini unaweza kuuliza ndani ya dakika 2 ama 3. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu mwenyewe ama mtu mwingine katika line atapata dakika nyingine moja ya upendeleo. Karibu tu katika sehemu yetu ya maswali na majibu. Ruksa kuwa mtu wa kwanza, lakini kwanza ubonyeze alama nyota nambari 6. Karibu tuendelee. Alright, basi nitachimba katika studio. Kuna swali moja lilikuwa limeingia katika somo hili, na swali hilo linasomeka hivi: hivi siku hizi ama nyakati hizi kuna manabii? Swali linasema hivi siku hizi na nyakati hizi, je, kuna manabii? Hilo ndo swali, na kabla sijamkaribisha mwalimu wa siku ya leo Dr. Nasuwa, nitoe nafasi kwa mtu mwingine yeyote katika line. Bonyeza alama nyota nambari 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, tuanze kujadiliana. Je, siku hizi manabii wapo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimezungumza simu bila kujua.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Ya, ameuliza swali.
Karibu kwa hewani, jina la kwanza pale ulipo.
Ya, ninaitwa Evelina Fahamu Kashekia nikiwa hapa California, Santa Monica. Okay, ninataka ni mjibu huyu aliyeuliza siku hizi kuna manabii au mitume?
Amen.
Kwa kweli nyakati hizi za sasa hivi inabidi tuwe macho, wateule. Tuwe macho, wana wa familia moja, wana wa Mungu, kwa sababu manabii, ukizingatia manabii wengine wako kwa ajili ya biashara na wanakuambia mambo ambayo sio ya kweli, au mwingine kwa sababu anakuwa wana ile, sijui nielezeje, wana ule utabiri kama utabiri wa watu wa duniani, wanakwambia wewe tunakuona kwenye familia yako huko hivi na hivi, lakini ukiamini kwa kweli unakwenda na maji. Na wengine wako kwa ajili ya biashara, lakini kama tumeokoka kisawasawa na tunamwamini Mungu aliye hai ambaye yuko juu ya nchi, inabidi tuyaangalie maandiko, mafundisho, twende kwa mafundisho na zaidi tuongozwe na neno. Kwa hiyo tukisimama au tukikaa chini ya mguu, miguuni pa Mungu kisawasawa, tutayafata maandiko tu. Mambo ya unabii kwa kweli hatuko kwenye nyakati zile za unabii, nyakati za Isaya na Hezekia. Saa hizi ni wakati ambao Mungu ametupa ufahamu zaidi ya pale, kusoma neno na kutenda na kumwomba Mungu aweze kufanikisha. Ni hapo tu mimi ninaweza kumjibu kwamba hatupo katika nyakati zile tena za unabii, wala mimi siamini binafsi, sijui wengine, lakini kwangu mimi Siamini mambo ya unabii, naamini yale ambayo kama mchungaji Absalom amesimama hapa Nasuwa na amesema na ametufundisha. Kwa hiyo mimi nafuatilia yale ambayo tunafundishwa kwa nyakati hizi, na namwamini mtumishi wa Mungu yote anayesimama kwa nia ya kuwafundisha watu kusonga mbele na kumwomba Mungu kisawasawa. Unabii watu wanatumia kama biashara wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.
Amen, amen, amen. Sana sana dada Evangelina kutoka pale California kwa kutuanzia vizuri kabisa katika swali la leo. Nimekuelewa kwamba umesema kwamba manabii safari hii hawapo, si ndio?
Ndio maana yake
Okay, asante sana. Na vile vile ukazungumzia kwamba ni kwa sababu ya utapeli. Sasa kama tukiweza kuchukua kipepeto, amen, amen.
wengine
Looks like kuna mtu mwingine anajaribisha kuingia.
wanatumia jina la Yesu, wanatumia jina la Yesu kama sehemu ya maisha ya kusema hey, nimeonyeshwa mfanye hivi, nimeonyeshwa wewe, nimekwambia njoo hivi na hivi.
Aha.
Kwa kweli kuna wengine wameharibu kazi ya Mungu kupitia watu kama hao. Lakini sasa inabidi tusimame kwa mstari moja kwenye reli, tumwangalie Mungu aliye hai, tumwangalie Yesu Kristo wa kweli, tuyafate maandiko, tusali kwa ukweli, tugalegale kwa ukweli na Mungu ajibu.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo na ufafanuzi mzuri. Kuna mwingine akuwa ajiandaa kuingia. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Pastor Ruela.
Kutoka Dallas, karibu.
Amen, amen. Swali zuri sana na majibu mazuri. Evangelina, Mungu akubariki kwa kutoa hiyo ufafanuzi. Na kuna mahali ambapo wakati mwingine ni kweli manabii tunaweza tusiwaamini, ni kama ilivyokuwa enzi za zamani, wakati amehubiri, amefundisha vizuri mwalimu wa siku ya leo daktari, kwamba wakati Yeremia, wakati akina Mikaya wanazungumza, walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni manabii wa Mungu, lakini pia kulikuwa na manabii wa uongo at that time. Hicho kitu kimeendelea mpaka kizazi tulicho nacho. Wapo manabii wa ukweli, lakini wapo manabii wa uongo pia. Efeso sura ya 4 mstari wa 11 anazungumza naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Anazungumzwa Yesu katika Agano Jipya kwamba amewatoa wengine kuwa manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Aliwapa hizo. Ukisoma Wakorintho anazungumza karama hizo za unabii, karama za kuwa mitume na nini, zote hizo karama zinaweza kufanya kazi, kwamba hawa watu hizo karama zitaendelea kufanya kazi, lakini kuna wengine kama walivyokuwa alivyozungumza Anania mchungaji alivyokuwa akifundisha, alikuwa anavaa kofia au ngozi ya kinabii wa Mungu, lakini ndani yake ni mbwa mwitu, ni chui. Kipindi hiki tulicho nacho, Shetani ametumia mbinu hata kuchafua wale manabii wa kweli, kwa sababu amezalisha manabii wengi wa uongo na kuonekana hata wale ambao ni wa kweli. Hata leo wachungaji waliopo wengine ni waongo, kwa sababu shetani nao amewazalisha. Kuna walimu wanafundisha maneno ambayo hayalingani na Biblia, lakini shetani amewazalisha, na wenyewe tutawaita walimu wa uongo. Hatuwezi kusema wachungaji wote ni wa uongo au, lakini kama alivyozungumza Evangelina, lazima tusimame na neno la Mungu na kulipima lile neno linalotoka katika kinywa cha mtumishi. Na tutalipimaje? Ni lazima ujifunze neno la Mungu, ukae katika miguu ya watu ambao watakufundisha neno na neno ukalijua. Hili neno analozungumza Waefeso Mtume Paulo kwamba aliwaita, kwa maana aliwaita na kuwatuma, akiwaita na watuma wawe wainjilisti, wawe mitume, wawe manabii. They are there, wapo, lakini wamefunikwa na hawa ambao ni wengi, ambao sauti zao zimekuwa juu na wanazungumza mambo ya uongo na kuharibu kazi ya Mungu. Lakini manabii wapo wa ukweli, walimu wapo wa ukweli, Wachungaji wapo ukweli, ila shetani amefunika sauti zao kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niishie tu hapo.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Wela kwa hilo. Dawati katika watekenya mada wawili ambao wamezungumza so far. Kumbuka swali lilikuwa je, manabii wapo? Nimesikia kwamba wote wamesema wapo. I mean, mmoja amesema wapo, lakini kuna matapeli. Mwingine amesema matapeli wengi, kwa maana hiyo sasa hivi hawako. Kuna ambaye anaweza kutetea sehemu ambayo anasema kwamba manabii sasa hivi hawapo. Swala la utapeli tumeshalisikia na tunalifahamu, na ndio maana nafikiri ndio maana swali lilikuja. Kuna ambaye anaweza akasema conclusively kabisa kwamba sasa hivi hawapo, hakuna nabii. Basi kwa ukimya huo nafikiri kuna kitu nimesoma hapo. Dr. Nasuwa nikukaribisha.
Amen. Niseme tu Mchungaji Rwela amejibu vizuri na namwelewa dada Angeline Moshi mahali alipotokea. Manabii ukweli wapo, lakini ni kama wamemezwa, ni kama manabii wa uongo wamemeza ofisi ya kinabii kwa ujumla. Kwa hiyo hata nabii wa kweli akitokea ni kama anafunikwa, isipokuwa tu kitu ambacho ningependa sana nitoe kama tu tahadhari. Mtu yeyote anayekupa unabii, lakini unabii ukaambatana na kwamba lete kiasi fulani cha pesa ili nikupe unabii, lete kiasi fulani cha pesa ili nikutamkie maneno, huyo ni moja kwa moja ujue kwamba sio nabii wa Mungu. Labda tu vitu vichache vya kukutambulisha kwamba huyu ni nabii. Ukisoma unabii ulivyokuwa unafanyika kibibilia ni tofauti na unabii unavyofanyika sasa hivi, japokuwa manabii wapo na wanafanya kazi, lakini kwa sababu wa manabii ambao sio wazuri, kama ambavyo kuna wachungaji ambao sio wazuri na mitume ambao sio wazuri, wamemeza kabisa hiyo ofisi ya kinabii. Kwa hiyo hata ile hali yao nzuri, wale wachache waliopo wanashindwa kuonekana. Kwa hiyo unabii lazima uchukuliwe kwa tahadhari kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia ishu moja kwamba manabii walikuwa wapi, hawakuweza kuona ishu ambayo imetokea Israeli, kwa sababu wanajaribu kuangalia kuna nabii yoyote alionyeshwa hilo jambo. Kama manabii kweli wapo na wanajua vinavyotokea, hilo tukio kwa nini hawakuliona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vimeleta maswali mengi kwenye huduma ya kinabii kwamba imekuwaje hakuna nabii aliona hicho kitu, hata akazungumza tu, jamani, kaeni tahadhari, kuna siku mtavamiwa, labda baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6, baada ya miezi 5. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, huduma ya kinabii ipo, lakini manabii feki wameimeza sana, isipokuwa wewe unanisikiliza, ili usiingie kwenye mtego wa nabii feki. Nabii yoyote ambaye atakuhusisha na mambo ya pesa, nabii yoyote ambaye atakujengea uhasama na watu, huyo ujue tu mdisqualify, ondoka tu taratibu, hata sadaka yako siache hapo. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Asante sana Dr. Nasuwa kwa angalizo hilo. Na nikiangalia muda ndio umetupiga kidogo, lakini kwa sababu katika manabii na kwa sababu hili swali tena moja kwa moja Mchungaji Nasuwa, na najua ni mzuri katika kumanage muda, tumetikisa kidogo kapu la maswali hapa, na tunabaki pale katika unabii hapo hapo. Je, zamani manabii wa uongo walikuwepo biblical days, ama ni mambo ya siku hizi tu katika mambo ya kulaghai watu? Manabii wa uongo walikuwepo zamani katika Biblia? Karibu Dr. Nasuwa, swali la mwisho.
Manabii walikuwa wengi sana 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 sana, na Yeremia amepambana nao wengi sana. Huyu tu mmoja Anania ni mmoja, na labda tu nirekebishe pale ambako alisema mchungaji Rwela, mimi na mtazamo tofauti kidogo na pale Rwela aliposema kwamba huyu labda alikuwa amejivisha ngozi ya kondoo na nini, lakini inawezekana Anania alikuwa ni nabii wa kweli, lakini alitumiwa na shetani bila yeye kujijua, kwa kutaka kufurahisha watu, akajikuta amesema kitu ambacho hakikuwa sahihi. Lakini I hope alikuwa ni nabii mzuri. Kwa manabii wa uongo walikuwepo wengi sana na tunawasoma sana kwenye Biblia. Labda kujibu hilo swali. Na kama Pastor Ruela mpaka sasa sema sasa hivi imekuwa ni wesi kwa sababu unashindwa kujua mganga wa kienyeji na nabii ni yupi. Huko imekuwa.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nitakupa mtu wa mwisho kwa siku leo kwa sababu karibu mama yangu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Asante. Mi naomba si swali, lakini ninaomba somo. Naomba kaka Jerry, kama ungetupa nehema tuwe na somo la unabii na mafundisho ya uongo kwenye haya madhabahu. Itatusaidia kwa Bible study, kwa sababu kila mtu atauliza swali, lakini pia tutaelewa kwa undani zaidi. Kuna wengine hawaji kama manabii, wanakuja kama walimu, kama maombi, lakini pia ni wa uongo, wananena uongo. Tunaomba iwe kama somo, kaka Jerry. Asante.
Amen, amen. Asante sana, umesikika, umenukuliwa na tutalifanyia kazi. Asante sana. Basi kwa sababu ya muda tunazima kuweka nukta kwa siku ya leo, na watu ichukue nafasi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa kwa step in today na kufundisha somo lake zuri hilo la Dilemma, somo ambalo kama mwana mmoja ukiingia katika YouTube account yetu ya kanisa, sio hiyo ya Bible Study, but ile ya kanisa Umoja Church Dallas, utakutana na lile somo kwa urefu kabisa, lakini umepata nafasi ya kupata nafasi kidogo katika Bible Study ya siku ya leo. Na kabla tujatawanyika, mtumishi wa Mungu Gadelson Mpinanga, nilikuona katika line. Kama bado upo na kama unanisikia, ukibonyeza alama nyota nambari 6, yani *6 katika simu yako, itakutoa katika mute. Watumishi wa Bwana japo wapate salamu kutoka kwako, wasikie sauti yako, wakae tayari mkao wa kupokea kwa wiki ijayo. Mtumishi wa Mungu Mpinanga, kakangu, karibu.
Bwana asifiwe.
Alama ya nyota. Amen, amen, amen. Karibu, karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa neema kubwa ambayo nimeipata. Nilijoin lakini kidogo nilichelewa kwa sababu ya vitu fulani fulani, lakini namshukuru Mungu nimejifunza mambo mengi sana, na I hope so next week tutakuwa pamoja kwa umoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana, lakini kipekee nimshukuru Pastor Nasuwa. I remember mwaka jana miezi kama hii tulikuwa naye pamoja pale Boston, Massachusetts. Kwa hiyo Pastor, naheshimu sana mafuta na upako juu yako. Asante sana, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako Pastor Nasuwa. Asante sana kaka Jerry Mkonyi na jumuiya nzima ya Umoja Fellowship. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana, nashukuru Mungu kwa kuweza kusikia.
Amen, amen, amen.
Amen. Na tuna imani kabisa kwamba tutakuwa pamoja wiki ijayo Alhamisi katika somo letu lile.
Amen.
Na kwamba uko katika line kwa hivi sasa, kama una YouTube account, kama unafuatilia fuatilia vipindi vyetu vya nyumbani, wiki hii katika kile kipindi cha Amka Nyota Amka na Bwana, kipindi cha Morning Glory, kanisa lile la KKKT Kariakoo, utapata nafasi basi kusikia yale masomo ambayo mtumishi wa Mungu Mfinanga ambaye amekuwa akiyafundisha. Kuna series nzuri, ingia mule, sikiliza mule, tukutane Alhamisi wiki ijayo ambapo atakuwa katika madhabahu haya sehemu ya kwanza la somo lake kubwa zuri hilo la ndoto. Basi nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasuwa. Yeye atatuongoza katika declaration ya mwezi huu and then atarudishia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasuwa, karibu tena.
Amen. Basi tu nichukue nafasi kwanza kuwashukuru watumishi wote wa dawati la Bible Mungai Mshana, Brother Jerry, Dada Hilda na Jim kwa kazi yenu kubwa na nzuri mnaoifanya.
Amen. Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen, amen, amen.
amen.
Pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Mfinanga, kama alivyosema tulikuwa wote Boston last year, na nimshukuru Mungu kwamba Alhamisi tutakuwa pamoja naye. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen sana baba mchungaji, nashukuru.
Amen. Basi tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa 10 ambayo ni kukataa unyanyasaji wa watoto katika maeneo ya kazi kwenye nchi ya Marekani, kwenye state uliopo, kwenye taifa ambalo upo sasa hivi, kama uko Tanzania, uko Canada, uko popote, kataa unyanyasaji, utumikishwaji Kinyume cha utaratibu kwa watoto wadogo. Twendeni kwa dakika moja tukadeclare. Baba na Mungu wa rehema,
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu, tukipinga na kuharibu PlayStation juu ya watoto Baba, unyanyasaji wa watoto kwa namna moja au nyingine.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la wafalme wa Bwana tukivunja vunja na kupinga roho ya unyanyasaji
Mungu, tunakuja mbele za uso wako, tunaharibu, tunabomoa roho yoyote ambayo
Kwa jina la Yesu Baba wa mbinguni, tunapinga Baba unyanyasaji wa
Tunavuta kila roho ya
haitokani na wewe Baba juu ya watoto.
watoto katika
unyanyasaji kwa
We declare katika jina la Yesu
kila aina ya unyanyasaji kwa watoto wetu katika
kwa watoto
Kristo,
taifa hili la Marekani,
Baba, kila aina ya
shetani
katika state
unyanyasaji
ameshindwa Baba,
yangu ya New Jersey, katika
kwa watoto
katika
familia yangu, katika
wadogo, kunyanyaswa
jina la Yesu
madhabahu hii.
kwa
Kwa
Kristo,
wanaonyanyasa
jina la Yesu
Baba,
watoto, wanaonyanyasa watoto walimu,
tukisimama na Isaya 61 mstari wa kwanza b,
watoto ambayo
wanaonyanyaswa na jamii. Baba,
tunawang'oa watoto,
Mungu
tunaikataa kwa jina la
tunawaweka huru wote
kuachilia neema
Yesu
waliofungwa
yako Baba,
katika anga la la
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakataa, tunang'oa minyororo yote iliyowafunga watoto hawa kutumikishwa kwa aina
katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuja, tunainua makuhani yako Baba,
katika jina la Yesu
yoyote iliyo mbaya.
kwa ajili ya watoto
Kristo
Kwa jina la Yesu tunapinga,
Baba, tunawafunika katika damu yako takatifu
tunaachilia roho ya upendo kwa watoto,
tunavuruga vyanzo vyote vya abuzi za watoto
katika jina la Yesu Kristo.
tunaachilia roho ya
Baba, tuna
katika
upendo kwa
declare
jina la Yesu.
watoto,
ushindi wako
Baba Mtakatifu,
kujali watoto, ya
na uzima wako juu yao
tunakushukuru kwa sababu ni wewe Mungu
kutunza watoto katika
katika jina la Yesu.
unayetusikia na kutujibu siku
jina la Yesu Kristo wa
Hallelujah.
zote.
Nazareti.
Mungu, asante kwa kujibu, asante kwa kutenda Baba, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mungu pia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasuwa, kwa kutuongoza katika declaration ya mwezi huu pamoja na kutayarisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kumbuka kuisha kipindi hiki cha Bible Study, mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Kipindi hiki itakuwa tena hewani next week Alhamisi, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tuko jamani ya Bwana, tutukane tena wiki ijayo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.